Kwa muda mrefu kulikuwa na rumors kwamba msanii kutoka lebo ya WCB anayefahamika kwa jina la Harmonize aka Konde Boy yuko kwenye mchakato wa kuweza kuondoka WCB na kuweza kuanza maisha yake mapya nje ya lebo hiyo ambayo iliweza kumtoa na kugundua kipaji chake chini ya muasisi Diamond Platnumz. Stori hizo zimekuwa zikienea kwa muda mrefu sasa, huku uongozi wa WCB ukiwa kimya, hauongei chochote kuhusiana na ishu hiyo ambayo mpaka mashabiki wamekuwa wakilazimisha kutaka kujua kama kweli Harmonize anaondoka WCB, na wakiwa wanataka wajue kama kweli amekwisha ondoka au bado hajaondoka. Lakini pia Harmonize mwenyewe alikuwa ni mkimya sana kwenye suala hilo na hajaamua kuongelea chochote mpaka hivi sasa, na mpaka mashabiki sasa hivi wameamua kumpush na kuweza kumuuliza kama kweli yupo WCB au anaondoka WCB. Sasa wakati bado rumors hizo zinaendelea za kuhusiana na Harmonize kuweza kuondoka WCB, ukimya umeweza kuvunjwa na Mkubwa Fella ambaye ni mmoja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameshikilia nguzo za WCB. Mkubwa Fella kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno yafuatayo. Aliandika, Watanzania ni kweli wakalimu, wanyenyekevu, lakini pia wepesi wa kuoneana huruma. Ila inategemea ukiwa ulichohadisia kinawaingia haraka, ila tukijua unatuongopea, sasa hapo utatafuta kila sababu waombe tena wa kuamini tena. Sasa mie naomba tunatakiwa tutumie ukweli japo kidogo kuliko kuendelea kutumia uongo zaidi wa kuonea huruma. Hapo ni kupoteza muda, maana hivi mwanzo ulipokuwa unatafutiwa kudele ili wakujue au unawachukua muda uongopee, ndio walioombwa sapoti kwenye ukuaji wako. Sasa wanakujua, ukiona wanakusapoti mfano kwenye ukurasa wako na wakiwa wanakwambia ndio sawa sawa, tena mwingine anaenda mbali zaidi ya yule K, huyo ujue anakuchimbia shimo, tena shabiki mwenye uadui kwako. Wazo natoa kuonea huruma umlazimishi shabiki, ila ukiona au mkiona mnapotea, rudini ni washauri. Sijazaliwa na roho mbaya, kama ningekuwa na roho mbaya mnayoifikiria msingefika hapa. Ujumbe huu kwa yeyote asiyejua umuhimu wa mtu aliyokusaidia awali. Lakini pia sio lazima kukumbuka aliyokufikisha kila sebuleni kwa watu kuwafahamu. Sasa na washauri, komaeni, mtaendelea kuwepo. Kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu, tena chukueni muda mwingi kumwomba Mungu kuliko kuwaaminisha watu ujinga. Nyote niliwatengeneza mimi, niwachukie mmefanya nini? Kumbukeni mwanzo niliwauliza Solo anajua mziki, mkasema anafanya kazi na marehemu RIP Boss. Nilibariki mwende, sasa kaleta uongo wa nini? Alafu naomba kutoa ushauri hasa kwa nyie, Mwenyezi Mungu aliwabariki pesa, msiwarubuni vijana kwa pesa zenu, mnawafelisha. Sisi tupo mtaani ndio tunawajua lifestyle yao, nyie hamuwezi movement zao. Aya, naona wengine mnaanza kumtia tamaa mwanangu Konde Boy. Mie najua utamu wa kazi hii, hata uchungu wa kazi hii. Najua msanii ana maamuzi ya ukuaji, maendeleo, ila mwanangu ukiona ulipo inatosha sawa, ila aga tu vizuri. Hata mie nina kila sababu ya kukushauri, maana nawajua wenye hela za mjini wanapenda kugusanisha nyaya bin cheche. Sasa before kuangalia maendeleo, wadeki hao jamaa wapo sawa? Maana mie nawajua zaidi, tena labda hujui majina yao, yapo Itari, wanataka kununua vifaa vya media. Sasa wanangu, tuchange karata vizuri. Tena kuna muda walimshauri bin kumrubuni Diamond Platnumz, etie etie aachane na sisi, wampe USD 100,000 tumalizane, etie etie. Huo ndio ujumbe alioandika Mkubwa Fella kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika mambo mengi, lakini pia kuna key points ambazo tumezidaka hapa ambazo ameelezea situation inayoendelea kwa Konde Boy, ambapo amedai kuna watu ambao wana fedha wanamrubuni Konde Boy aweze kuondoka WCB wakiwa wanataka kumtumia na vitu kama hivyo. Lakini pia Mkubwa Fella ameweza kutoa ushauri kwamba kama Konde Boy anahitaji kuondoka WCB basi aweze kuondoka vizuri, na yeye yuko tayari kuweza kumsaidia pamoja na kumshauri mambo mbalimbali, lakini asiweze kuondoka akiwa hajachanga karata zake vizuri. Lakini pia ameweza kutoa maelezo kuhusiana na watu wenye hela pia walishawahi kumrubuni hata Diamond Platnumz wakitaka watoe dola 100,000 za Kimarekani ili waweze kumchukua Diamond Platnumz, lakini ilishindikana hiyo. Lakini hivi sasa wameamua kuhamia kwa Konde Boy, kitu ambacho kinamfanya Mkubwa Fella aweze kupata nafasi au aweze kujisikia uchungu moyoni mwake, kwa sababu watu hao kwa mujibu wake anadai hawajui maisha.
Ya vijana huku mtaani, lakini wanaanza tu kuwarubuni pale wanapoona vijana hawa wameanza kufanikiwa na wanajulikana na mziki wao unakuwa na waliowakuza ni watu wengine. Kwa hiyo Mkubwa Fella amehuzunishwa sana na hili swala, akaamua kabisa aweze kuliongelea. Lakini pia swala la Konde Boy ameligusia pale akidai kwamba watu wapo wanaomrubuni Konde Boy wakitaka kwamba aweze kuondoka WCB, sehemu ambayo waliweza kufumbua kipaji chake na kuweza kumkuza mpaka hapa alipo. Lakini pia tunaendelea kusubiria kama Konde Boy ataandika chochote au kama msimamo wake utakuwaje juu ya kuondoka WCB, kwa sababu mpaka hivi sasa inaonekana kabisa hili swala la kuondoka WCB limepamba moto. Kwa hiyo tuendelee kusubiria tuone kama Konde Boy ataondoka WCB na je, nini kitaendelea na nini kitafuata na atakwenda kwa watu gani hao ambao wanadaiwa kuwa wana hela na wanarubuni vijana kwa ajili ya kuweza kuwaondoa sehemu ambazo wamekuzwa na kwenda kujifanya kama wanaendelea kuwasimamia na vitu kama hivyo. Ili kuweza kufahamu story hii inaendeleaje, tafadhali naomba subscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa.